PUTIN anasema kuivunjia heshima Qur'an ni uhalifu nchini Russia. Rais Vladimir Putin wa Russia amesema kuwa kuivunjia heshima uadabu Qur'an tukufu ni uhalifu na ni kosa la jinai nchini Russia. Amesema hayo kujibu jinai ya kuvunjiwa heshima kitabu hicho kitakatifu katika nchi ya Ulaya ya Sweden. Kwa mujibu wa shirika la habari la Sputnik, Rais Vladimir Putin wa Russia Jumatano alielezea kukasirishwa kwake na jinai ya kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu nchini Sweden na kusema uhusiano kati ya Waislamu na Wakristo wa Orthodox ni mzuri na ndio unaoimarisha umoja wa taifa la Russia. Rais wa Russia amesisitiza kwa mara nyingine kuwa kuivunjia heshima Qur'an tukufu ni kosa la jinai nchini Russia na kwamba Moscow itaendelea kuwachukulia hatua kali wale wote wanaojaribu kuvunjia heshima matukufu ya kidini. Naye Hakan Fidan, waziri mpya wa mambo ya nje wa Uturuki, amelaani kutovukiwa adabu na kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu nchini Sweden na kusema kuwa huo kamwe hauwezi kuitwa ni uhuru wa kujieleza. Amesema, ninalaani kitendo cha chuki kilichofanywa nchini Sweden dhidi ya kitabu chetu kitakatifu Qur'an tukufu siku ya Idul Adha. Kwa upande wake, spika wa bunge la Russia la Duma Vyacheslav Volodin Jumatano alipendekeza bunge hilo litoe azimio la kulaani hatua ya viongozi wa Sweden ya kuruhusu kuchoma moto Qur'an tukufu nchini humo. Huku hayo yakiripotiwa, polisi wa Sweden wametangaza kuwa imetoa kibali cha kufanyika mkusanyiko nje ya msikiti mkuu wa Stockholm, ambapo baadhi ya washiriki wamepanga kuchoma moto nakala ya Qur'an tukufu. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Sweden, wakati wa mkusanyiko huo wa uchochezi wa chuki dhidi ya dini, polisi wa Sweden watatoa ulinzi kwa wale watakaoivunjia heshima Qur'an tukufu. Haya yanajiri katika hali ambayo wiki mbili zilizopita mahakama ya Sweden ilikataa kutoa kibali cha kufanyika maandamano ya kupinga jinai za wahalifu wanaoivunjia heshima Qur'an tukufu. Kwingineko, njama za nchi za magharibi za kuidhoofisha Urusi kwa kuiunga mkono Ukraine katika mzozo huo zitashindwa, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema. Anasema wao, nchi za magharibi, wanahangaika sana kuzuia uundaji wa mfumo wa kidemokrasia wa ulimwengu wa mpangilio wa ulimwengu wa pande nyingi, na wanang'ang'ania fursa yoyote ya kutetea utawala wao. Bila shaka wanaona, lakini Ukraine kwanza kabisa chombo cha kuzuia kuibuka kwa ulimwengu kwa pande nyingi, katika kesi hii kwa kuzuia Urusi kupata nguvu. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisema kupitia kipindi cha The Big Game cha Channel 1 kulingana na kipande kidogo kilichotolewa Jumatano. Ni wazi kwamba njama hii inaelekea kushindwa, alisema. Kulingana na Lavrov, wa Amerika wamekuwa na msimamo mkali katika kukanusha kwao kuhusu kutokuwa na uhusiano wowote na maasi ya Juni 24 nchini Urusi, wakati wazungu walikuwa wazi zaidi kuhusu maslahi yao katika hali hii. Kwa mfano, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell alisema kwamba hitimisho kuu alilofikia kutokana na kile kilichotokea nchini Urusi ni uthibitisho wa ukweli kwamba AU ilibidi kuendelea kuipa Ukraine silaha ili kumaliza Urusi. Lavrov pia aliashiria matamshi ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye alisema kwamba tukio hilo linadaiwa kuonyesha udhaifu na udhaifu wa Urusi na jeshi la Urusi ambalo lilihalalisha mkondo wa magharibi wa kuunga mkono Ukraine. Anasema tunaweza kubishana juu ya sababu za msimamo kama huo hadharani ili ulimwengu wote ujue tunasimama wapi. Mwanadiplomasia huyo mkuu alisema, pengine nakubaliana na wataalamu wao ambao wanaona hofu ya mustakabali wa silaha za nyuklia kama moja ya sababu. Kwa nafasi kama hiyo, huenda hii ni daima wasiwasi katika hali hizo, wakati mamlaka za nyuklia ziko juu ya jambo fulani linalotia wasiwasi. Vile vile Lavrov anasema Washington inadanganya inapokanusha kuingilia masuala ya Moscow. Waziri wa mambo ya nje amesema kwenye mahojiano na kipindi cha The Great cha Big Game ambacho kinarushwa hewani na Channel 1 siku ya Jumatano. Lavrov aliangazia taarifa muhimu za John Kirby, mratibu wa mawasiliano ya kimkakati katika Baraza la Usalama la Kitaifa la White House. Anasema kila mtu anayejua rekodi ya awali ya Marekani ya mabadiliko ya utawala anaweza kuona kwamba taarifa kama hiyo inasikika, ningesema ni ya uongo, Lavrov alisema. Mbali na hilo, jinsi taasisi za Marekani na mashirika yasiyo ya kiserikali yalivyofanya kazi katika nchi yetu hadi hivi majuzi, miaka kadhaa iliyopita, na yale yaliyokuwa yakifanya kuunga mkono na kufundisha upinzani ni dalili za wazi, ni udanganyifu wa wazi, aliongeza. Kwingineko ni kwambia utawala wa Kiev umezungumza kuhusu uwezekano wa mazungumzo na Urusi na unaendelea kudai silaha kutoka magharibi na haufikirii hata juu ya amani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema Jumatano. Anasema utawala wa Kiev haufikirii juu ya amani, hairuhusiwi kufanya hivyo na wale wa Washington na Brussels ambao wanasema kuwa wakati wa amani haujafika. Ni uwanja wa vita tu, vita kwa Ukraine wa mwisho, Zakharova alisema akitoa maoni yake juu ya taarifa za Kiukraine Kuhusu uwezekano wa mazungumzo na Urusi. Wakati wa kutoa taarifa kuhusu uwezekano wa mazungumzo na Urusi, serikali ya Kiev kwa sababu fulani inasahau kwamba ilikuwa Kiev ambayo ilisimamisha mchakato wa mazungumzo mnamo Machi 2022 kwa amri ya Magharibi. Mwanadiplomasia huyo alidokeza, akiongeza kuwa serikali ya Ukraine baadaye ilihalalisha marufuku ya kufanya mazungumzo na Urusi na Moscow. Anasema haijawahi kusikia chochote kuhusu kuanza kwa mchakato wa mazungumzo. Kinyume chake, maombi tu, wito na madai ya Magharibi kusambaza silaha zaidi na kila aina ya matusi na taarifa za fujo kuelekea Urusi. Alisema, na kila kitu kilichosemwa na wale waliojionyesha kama wapatanishi au walikuwa tayari watekeleza jukumu hili pamoja na watu rahisi ambao walijali amani, wote walifutwa kutoka kwenye uwanja wa habari na kuzuiwa na kauli zao za uchokozi za Kiev. Vilevile nikwambie, vikosi vya kijeshi vya Ukraini havina rasilimali za kukamata kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia. Kaimu gavana mkoa wa Zaporizhzhia Evgeny Balitsky amesema. Anasema leo hatuoni uwezekano wowote wa adui kunyakua mtambo huu wa umeme. Isitoshe, wamechoshwa kabisa na uvamizi wao usio na uwezo ambapo walipoteza uwezo wao wa kushambulia, alisema kupitia kituo cha television cha Rossiya 24. Afisa huyo alisisitiza kuwa kwa sasa kituo cha nyuklia kilikuwa kikifanya kazi katika hali ya kawaida. Pia alikanusha madai ya upande wa Ukraine kwamba mtambo wa nyuklia ulidaiwa kudukuliwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Uchunguzi umebaini wajukuu wa wauza watumwa wanashikilia nyadhifa muhimu za kisiasa Marekani. Uchunguzi uliofanyika nchini Marekani umebaini kuwa miongoni mwa marais watano walio hai wa Marekani, majaji wawili wa mahakama kuu ya shirikisho, magavana 11 na wabunge wengi walikuwa na mababu ambao walifanya watu weusi kuwa watumwa nchini Marekani. Matokeo ya utafiti mpya yanaonyesha kuwa zaidi ya viongozi 100 wa Marekani, wakiwemo wabunge, marais, magavana na majaji, mababu zao walikuwa wakimiliki watumwa weusi kutoka Afrika. Hata hivyo, ni wachache kati yao ambao wako tayari kuzungumza suala hili. Kwa mujibu wa uchunguzi uliofanywa na shirika la habari la Reuters kuhusu nasaba za wanasiasa mashuhuri wa Marekani, wabunge wasiopungua 100 kati ya wawakilishi 536 wametambuliwa kama watoto wa wamiliki wa watumwa. Zaidi ya robo ya wabunge hao wa Congress walikuwa na angalau mtumwa mmoja katika familia zao. Wabunge na maseneta hao ni pamoja na baadhi ya wanasiasa wenye ushawishi mkubwa katika siasa za Marekani kama vile Mitch McConnell, Lindsey Graham, Tom Cotton na James Lankford kutoka chama cha Republican na Elizabeth Warren, Tom Duckworth, Jeanne Shaheen na Maggie Hassan kutoka chama cha Democrat. Zaidi haya, Joe Biden na marais wengine wote wa zamani wa Marekani isipokuwa Donald Trump wote ni wajukuu wa moja kwa moja wa wamiliki wa watumwa. Jimmy Carter na George W. Bush, Bill Clinton na hata Barack Obama katika upande wa mama yake wanatokana na familia za wamiliki wa watumwa. Mababu wa Trump walihamia Marekani baada ya kukomesha utumwa. Mababu wa majaji wawili kati ya tisa wa mahakama kuu ya shirikisho la Amy Coney Barrett na Neil Gorsuch pia walikuwa wamiliki wa watumwa. Uchunguzi wa Reuters umegundua kuwa mnamo 2022 magavana wa majimbo 11 kati ya 50 ya Marekani ni wajukuu wa wamiliki wa watumwa. Utumwa bado unafanyika katika baadhi ya nchi katika sura ya kisasa. Hapo awali shirika la kimataifa la uhamiaji liliripoti katika Umoja wa Mataifa kwamba mnamo 2021 kwamba watu wasiopungua milioni 50 duniani kote walikuwa wakiishi katika utumwa mamboleo. Milioni 28 miongoni mwao wanalazimishwa kufanya kazi na milioni 22 wanalazimishwa kuolewa. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.